Wanatembea pempasi, wengi vijana wanatembea pempasi, wakizini kwenye mavi, na unajua ni wajanja, wengi wanatembea kama wamevaa shanga. Mcha sana Bwana Mungu wako na amani. Mcha sana Bwana Mungu wako, ndipo mema atakapokujia. Mema yaweze kukujia ukiwa unafanya mabaya, ndugu yangu. Mimi niende kukukumbusha kwamba ukitenda mabaya utaangukia shimoni. Kwa mara nyingi shetani atuaminisha kwamba hicho unachokifanya ni cha maana sana. Wewe unapokwenda kuzini ni mjanja, wewe unapokwenda kuua mtu wewe ni mjanja. Haleluya, haleluya! Ndugu yangu, nakujulisha, Mfalme Sulemani anasema ipo njia inaonekana machoni pa mtu ni njia sahihi, ni njia njema, ni njia iliyo nzuri, lakini mwisho wake ni cha mauti. Najua kwamba unapokwenda kuzini unajua nawe ni mjanja sana, unajua nawe mimi ni mjanja na mimi ni kidume, najua kutongoza mwanamke katifu, mimi ni shoga, mimi ni shoga, na kupiga mwingi pale napata pesa. Hautabaki kwa salama, kwa sababu mnasema masuala ya kisasa. Hamjui Mungu ni mshamba, haujui Mungu ni mshamba. Mungu alimleta mwanadamu wa kwanza Adamu, hakumpa duka, hakumpa pesa, alimpa bustani. Mungu ni mshamba. Yesu anasema babangu ni mshamba, ila mimi ni mzabibu, yeye ni mti, sisi ni matawi. Ila wewe kisasa umekimbia kisasa, leo unatembea pempasi, leo una majuto, una pempasi hapo liko na pempasi. Kuna wanawake wanajifungulia nyuma ya mavi kwa sababu ya kuzina umezao kwenye mavi. Ndugu yangu, nakujulisha mwanadamu, hilo tendo unalofanya ni baya tofauti unavyofikiria. Najua kwamba unapozini pale, jinsi mapepo ilipokujaa, unaona ni raha, unaona ndio njia sahihi, mwisho wake ni njia mauti. Enyi vijana, nawajulisha, nawajulisha. Najua mara nyingi hata stori zetu tunazokuwa tunapiga kwenye vikundi, mara nyingi masuala ya mademu, mara nyingi masuala ya mapenzi. Nataka nikujulishe ndugu yangu, nataka nikujulishe hilo tendo unalofanya ni baya, ni baya. Wahubiri wanakuambia kwamba ushoga sio ushoga. Maandiko yanasema firaji, maandiko yanasema firaji ni jambo baya. Atakayezini na mwanamke, atakayezini na mwanamke atakapigwe mawe afe, apigwe mawe afe, kwa sababu anafanya tendo baya kuliko unavyofikiria. Ukienda mnasikia ushoga, ushoga. Soma Biblia yote, hakuna neno ushoga. Ndio maana kuta watu wanatembea mtaani wanaita shoga wangu, shoga wangu. Hilo neno limekuwa lizuri machoni pa mtu, na watu wanaona kwamba haya ndio maisha. Kumbe ushoga ni kitu cha kawaida, ushoga ni kitu cha kawaida. Akitoka hapa hivi anaenda kusini kwenye mavi, sio ushoga. Maandiko yanasema ulawiti ama ufiraji. Sasa nakwambia ndugu yangu, ile tendo unalofanya ni baya, ni baya, sio zuri, ni baya ndugu yangu. Vijana zetu wengi wameharibika, vijana zetu wengi wanatembea pepasi, huu ni ugonjwa kupigika. Wanaume hapa hivi ni wachache, mpaka wanawake wanajifungulia nyuma ya mavi. Dunia imeharibika na tunaona tuko sehemu salama. Wachungaji wenu hawaambii ukweli, wachungaji wenu ukweli hawaambii ukweli, hampati. Mkifika leta sadaka, umebarikiwa mtu wa Mungu. Unapiga vile, unatoka pale unaenda kusini kwenye mavi, unatoka pale unaenda kusini, unatoka pale unaenda kufanya mabaya. Wewe mabaya amekujaa, kila na mabaya amekujaa ndugu yangu. Una kila silaha leo unaenda kanisani, msikitini unaenda kila silaha. Waliokoka, waliomfuata Mungu, waliacha uchafu wote. Maandiko yanasema mtu akiwa ndani ya Kristo ya kale amepita, tazama viko ni kiumbe kipya, yote umeacha. Hata kama ulikuwa unafanya tena mabaya, umeacha yote, umekuwa ni kiumbe kipya. Wewe upo lipya, wewe ni kama mtoto aliyezaliwa leo, hajawahi kufanya dhambi. Sasa leo angalia tuliokoka wana maisha gani? Nenda makanisani, waimbaji wa kwaya ndio malaya, Vijana wa kwaya wote ni malaya. Ndugu zangu, tuko pabaya. Wachungaji, maaskofu, kazi yao ni kutafuta sadaka za aibu, kazi yao ni kutafuta sadaka za aibu, ili wewe ndio kutoa sadaka. Wamekutengeneza kwa mteja, ili wewe ndio kufa kwenye dhambi. Ukweli umeukosa, ukweli umeukosa. Leo hii vijana wetu, watoto wetu wa kiume wanaharibika kila itwao leo kwenye mashule, kila itwao leo watoto tunaharibika kwa sababu tumekosa ukweli, tumekosa mtu ambaye toka katika mazingira haya, tumekosa mtu awezaye kututoa katika ubaya huu. Ndugu yangu, niwajulishe, niwajulishe, hata nyinyi mlio na watoto, fanyeni sana urafiki na watoto wenu, fanyeni sana urafiki na watoto wenu. Watoto wengi ni mashoga. Wewe baba unatoka usiku na usiku, hujawahi kuongea na mtoto wako hata siku moja, hata siku moja kuongea na mtoto wako. Unarudi nyumbani usiku, unatoka usiku, umekuwa kama vile jambazi. Lazima utaingia siku, sio kuongea na mtoto wako, muokoe maisha ya mtoto wako. Sasa tafuta pesa, alafu uone kuwa na pesa, mtoto amekuwa shoga. Uone uzuri wa kuwa na pesa, mtoto akiwa ni shoga. Kizazi kimeharibika, kizazi kimeharibika. Hamwezi kusikia ukweli mkiambiwa ukweli. Wachungaji, maaskofu, kazi yao kutengeneza vitambi, kutaka sadaka, wanapambana kujenga majumba, wanapambana kununua magari, ndio heshima wanaitaka. Nataka nikujulishe mwanadamu, ipo njia ionekana machoni pa mtu ni njia sahihi, ni njia nzuri, lakini mwisho wake ni njia mauti, ni njia mauti, ndugu yangu. Heri sana ungejifunza kutenda mema, heri sana ungerudia Muumba wako. Ukisoma kitabu cha Mhubiri ile sura ya 12 mstari wa kwanza, maandiko yanasema mkumbuke Bwana Mungu wako siku za ujana wako, kabla ya siku mbaya zikaja. Kuna siku zinakuja ni mbaya. Pale unaposema ngoja ngoja, mimi bado kwanza sijajenga nyumba, bado kwanza nipate mchumba, bado kwanza nipate kitu fulani, ndipo uharibifu unapokujia. Ayubu 14:1 anasema mwanadamu anasema mwanamke siku zake za kuishi sio nyingi, na zimejaa taabu. Pale unaposema kwamba mimi ngoja ngoja, muda bado, ndipo uharibifu unapokuja, ndipo mabaya yanapokujia, ndipo mabaya yanapokuja mwanadamu. Mimi nakujulisha kwamba unaposikia sauti hii, tafakari, tafakari, kwa sababu mimi ni mjumbe wa kufikisha ujumbe, na ujumbe umesha kufikia. Sasa kazi ni wewe, wewe kuchukua hatua. Message imekufikia, kazi ni wewe. Mungu alituma manabii wake na mitume kuja duniani kuukomboa ulimwengu, lakini mwanadamu kiburi cha uzima akawaua manabii. Mwanadamu alimuua manabii ambao watu ambao Mungu amewatuma kuja kukomboa ulimwengu kwa sababu ya kiburi. Mwanadamu anaona iko sehemu salama sana duniani hapo hivi. Hii dunia tunapita, dunia sio kwetu. Hii dunia sio kwetu. Na kama unataka kujua hii dunia sio kwetu, angalieni marafiki zetu ambao tumesoma nao, angalieni ndugu zetu leo wako wapi. Wapo ambao tumesoma nao, wapo ambao tumecheza nao, wapo tulikuwa tunafanya biashara, wako wapi? Walishakufa. Wewe ni nani huko mzima? Hii dunia tunapita. Maandiko yanasema fahari za dunia hii vyote vinapita, zote vinapita. Usijidanganye. Heri sana ungechukua hatua ukamrudia Mungu wako, ukamrudia Mungu wako, kwa sababu hata Mungu mwenyewe hapo alipo anahuzunika, hataki upotee kwenye dhambi. Mungu hataki upotee kwenye dhambi. Mungu anataka kuchukua hatua, ubadilike, uanze kutenda mema, uanze kutenda mema. Na ndio maana leo hii mwanadamu amefika mbali sana, baada ya kuzini sana kwa wingi, imefikia mahala hawezi kumwona ndugu yake huruma. Yuko tayari kuondoa uhai wa mtu, yuko tayari hata kuua. Mwanadamu yuko tayari kuua ili apate kitu fulani, kwa sababu kwa sababu ya zinaa. Ukizini sana unakuwa una akili. Mfalme Sulemani anasema ile sura ya 6 Methali 6 mstari wa 32, mwanaume akizini mwanamke hana akili. Huyo ni Mfalme Sulemani maneno yake. Mwanaume azini na mwanamke hana akili. Wewe baki unaenda kuua watu, baki uwe mtu upate cheo fulani, ni kwa sababu akiwa umekoswa unazini. Angalieni wengi wenye pesa zinaenda wapi? Nenda kwenye mabao utawakuta wapo, nendeni kwenye vilabu wapo, na uko bize kutafuta pesa, uko bize kuondoa uhai wako, uko bize kutoa utu wako, unatoa utu wako kwa ajili ya pesa. Ndugu yangu, unatoa utu wako ili uwe shoga, ili uwe mtu aisee. Unatoa utu wako upate pesa, unatoa utu wako ufanikishe mambo. Ndugu yangu, ujue unachokifanya, ujue unachokifanya. Ukisoma Methali hiyo sura 22, maandiko yanasema heri mtu yule achaguaye jina jema kuliko fedha na dhahabu. Heri mtu yule achaguaye jina jema kuliko fedha na dhahabu. Ndugu yangu, unaweza ukachagua mali ukijua kwamba ukiwa na mali utakuwa na heshima, lakini heshima mwanadamu haiko kwenye mali. Hao manabii na mitume tunawasoma walikuwa wana hela, waliokuwa na hela na wachache waliokuwa na hela, na wengi walikuwa wana hela. Ile majina hela anasoma Makarero. Yupo mwanamume mmoja anaitwa Nyerere. Nyerere ukienda kwake nyumba zake ni mabanda. Kwao Nyerere na kwetu ni karibu. Mimi ni wilaya Serengeti, Nyerere Botama. Pale kwake nilikuwa naenda kipindi hicho nasali Roma Mkatoliki pale njiani. Ukienda pale kwake yeye ni mabanda, ni rahisi, lakini kwake ni mabanda. Serikali inaenda kumjengea Nyerere bonge la nyumba, akasema nijenge nyumba kubwa hivi, limekuwa tembo. Nani kakwambia mwanadamu yuko kwenye nyumba? Nani kakwambia heshima ya mtu iko kwenye nyumba? Lakini Nyerere mpaka leo watu tunamsoma. Kwa nini tunamsoma? Kwa mema yake aliyofanya, sio mali, mema aliyofanya, uzuri aliyofanya. Hiyo ndio heshima ya mwanadamu. Uko bize kutafuta pesa, uwe mtu upate cheo, uko bize uwe shoga, uondoe utu wako kwa ajili ya shetani, kwa ajili ya sasa hii. Ndugu yangu, unafanya jambo baya ambalo ulijui. Ni heri sana chague jina jema kuliko fedha na dhahabu. Ni heri sana uchague jina jema kuliko fedha na dhahabu. Hivi vitu vinapita, na baada ya kufa kuna hukumu inakuja ya kwamba wewe maisha uliyaishi, ulikuwa unafanya shoga, ulikuwa unafanya mabaya, ulikuwa unazini, ulikuwa unaumiza watu, ulikuwa unaua watu, ndicho utakacholipwa. Apandacho mtu ndicho atakacholipwa. Huwezi ukapanda mabaya ukavuna mazuri, ndugu yangu. Ukipanda mabaya utavuna mabaya, na ndio maana wengi wao wenye vyeo wakisha staafu, pale anaposema wewe nisherehekee mafanikio yangu niliyotafuta muda mrefu, ndipo kifo kinapomwijia. Pale unaposema ngoja nisherehekee mafanikio yangu, ndipo mabaya yanapokujia. Sasa fanya mabaya unavyofanya, jibariki unavyojibariki, jibariki unavyojibariki, kifo kinakuja, kwa sababu mshahara dhambi ni mauti. Kwa mara nyingi wanadamu, uzima tulionao unatusumbua, unatupa kiburi, tunakuwa machauri, tunakuwa machauri. Na wana mwingine anasema kwamba hakuna Mungu. Mungu umemwona wapi? Hakuna Mungu. Fanya mabaya. Nami hata kama unapofanya baya yoyote, hata kama umemkosea mtu, sima moyo wako unakula kuhukumu. Lazima moyo wako unakula kuhukumu, moyo wako unakula kushuhudia huyu niliyefanya ni ubaya.